Mstari wa 18. Kindly read, Pastor.
Maandiko yanasema, kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Amen.
Endelea chapter 42 of that Job.
42 mstari verses
12 to 15.
Neno la Bwana linasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni Hapuhu.
Amen.
Amen.
And Proverbs 4 verse 18. Methali 4 mstari wake ni 18. Mhubiri 4 mstari wa 18.
Methali
4. Proverbs 4 verse 18.
Maandiko yanasema hivi, bali njia ya wenye haki,
Bali njia ya wenye haki. Uliza mwenzako, wewe ni mwenye haki? Hiyo ndiyo njia yako. Njia yako inapaswa kuwa aje?
Ni kama nuru ing'aayo,
Ni kama nuru ing'aayo
ikizidi kung'aa,
ikizidi kung'aa
hata mchana mkamilifu.
Hata mchana mkamilifu. Njia ya mwenye haki inalinganishwa vile siku inaanza, inaanzanga na kamwangaza kidogo, na vile masaa inasonga, kitambo ifike saa 6 unakuta mwangaza uko full kabisa. Hivyo ndivyo njia ya mwenye haki inapaswa kuwa. Haleluya. Salimia mwenzako na umwambie ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba nobody stroke nothing can stop your next level. Ongelesha mwingine kama anajua kupokea. Mwambie nobody, nothing will stop or can stop your next level. Mwambie kwa Kiswahili, hakuna kitu wala yeyote yule kukomesha ama kusimamisha kiwango chako kinachofuatia. Wangapi wako katika nyumba hii wanaamini katika mwaka huu they are going to the next level katika jina la Yesu? Sema naenda viwango vingine. Kimaisha naenda viwango vingine, kiroho naenda viwango vingine, kikazi naenda viwango vingine, kimaombi naenda viwango vingine, kibiashara naenda viwango vingine, as a family unaenda viwango vingine. Shout amen kama unaamini neno hili. Biblia imesema katika Ayubu mlango wa 8 mstari wake ni wa 7. Ni basi ambao tunapenda kuiquote, lakini leo niruhusu nikupe uchambuzi na ni nini nilielekeza hii Ayubu 8 mstari wa 7 ikaweza kuandikwa. Jambo la kwanza nafaa ujue, Ayubu alikuwa na marafiki watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Sofari, wa pili alikuwa anaitwa nani? Elifasi, na watatu alikuwa anaitwa Bildad. Hao watu watatu, mmoja alikuwa ni a professional, mwingine alikuwa ni mkulima, na mwingine alikuwa ni nabii ambaye ni Bildad mwenye ameandika Ayubu mlango wa 8.
Ukiangalia from verse 1 inasema ya kwamba na Bildadi akajibu. Haleluya. So Bildad alikuwa ni nabii, na hili neno anaandikia Ayubu akimwambia katika mstari wake wa 7, anamwambia Ayubu, ingawa mwanzo wako ulikuwa ni mchache, mwisho wako utaongezeka sana. Lakini ukiangalia Ayubu ambaye mwanzo wake inachukuliwa ya kwamba ilikuwa mchache, wakati unaposoma kuanzia chapter 1 ya Book of Job, inasema ni kwamba kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Ayubu in the country of the East. Alikuwa tajiri sana, ambaye inamaanisha hivi mpendwa, kuna kiwango huko unaona kana kwamba umefika, lakini niruhusu nikuambie, hapo ndio mwanzo wako, bado kuna mahali unaenda. Patia mwenzako mwambie hujafika, kuna mahali unaenda, usidhani umefika. Hata with those achievements, bado Mungu anakuambia hiyo ndio mwanzo wako mdogo. There is a place you are going. Ayubu katika chapter 1 aliona amefika, maana ni mtu alikuwa na watoto, alikuwa na mali, akawa na kila kitu kizuri. Lakini cha ajabu, baada ya kupata mapigo, Mungu anatumia Bildad ambaye ni nabii, akamnenea neno la kinabii kwa Ayubu, akamwambia Ayubu, sikiza, hata kama mwanzo wako ulikuwa unaonekana kuwa mdogo, mwisho wako unaenda kuwa mkubwa. Niruhusu nikuambie mpendwa, katika mchana wa leo ya kwamba there is somewhere you are going. Kuna mahali tunaenda kama kanisa. Unaweza dhani tumefika, bado hii ni mwanzo, na hii mwanzo inaonekana ni mdogo, lakini kuna mwisho mkubwa kwa utukufu wa Bwana katika jamii yako, katika kazi yako, chochote kile unafanya, it can be likened like a humble beginning, lakini sikiza, there is a God of increase. Ndio maana nimesema katika Proverbs 4 verse 18 ya kwamba njia ya mwenye haki inalinganishwa na ama ni kama ile mwanga unaanza asubuhi, unaenda ukiongezeka mpaka unakuwa brighter in the day. Allow me to prophesy to your life. Your star will not go dim. Your star will not go dim. Maisha yako itadidimia, utaongezeka kutoka kiwango kimoja na hadi na kingine. Haijalishi the alliance of your enemies, haijalishi the alliance of those who criticize you, wasema utaenda mahali. Bwana amenituma nikuambie mwana Power, katika mwaka wa 2025 utang'aa kutoka utukufu hadi utukufu mwingine, utakuwa kutoka kiwango hadi kiwango kingine. Haijalishi watajaribu kuzusha hapo mahali utoshei, lazima watakuweka mahali unafaa, na sio chini, bali ni mahali palio juu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie unajua nini? Mwenye alikuona asubuhi na akadhani maisha yako imefika mwisho, hata mwenye alikujua jana akasema huyu mambo yake kuisha, mwambie bado, hiyo ndio mwanzo wako. Hata kama ukiona umejenga, hiyo ni mwanzo, bado kuna mijengo nyingine. Hata ukiona uko na gari, bado kuna magari mengine hujaonja. Aya kabayata. Hata kama ukiona umenunua shamba, bado kuna mashamba mengine. Hata kama umeinuliwa, kuna kuinuliwa kwingine. Kama unaamini, rise up on your feet, sema hallelujah. Na uslap your neighbor, mwambie sikia, lazima utang'aa. Mwaka hii utang'aa. Vile naanza Januari, yendeko unaonekana kama hutoi mwangaza, lakini shukuru Mungu kuna kanuru kidogo. Vile unaendelea Februari, utaendelea uking'aa. Ukiingia Machi, unaendelea uking'aa. Ukiingia April, unaenda uking'aa pamoja na jamii yako. Ikiingia Mei, utakuwa unang'aa, utakuwa unapanuka, utakuwa unaongezeka. Kitambo ifike Disemba, Sema hawatakutambua. Mimi mwanza kujiandaa. Halo, mimi nanenea yangu na wewe jinenea yako. Kufikia Disemba kuna watu mjiu watasema huyu ni Omoka anapita ama ni nani? Sema amen. Kama unaamini unapokea, sema amen. Patia mwenzako umwambie maisha yako, kesho yako inaenda kuwa mzuri, inaenda kuwa mzuri. Ndiposa Mhubiri 8:7 inasema the end of a matter is better than its beginning. Haijalishi vile umeanza mpendwa, ama ulianzia wapi. Yaani kwa ulianzia negative 10, wengine wakaanzia 0, lakini naona mahali utamalizia, wengi watashangaa katika jina la Yesu. Kuna mahali tunaenda. Siongei kukufurahisha, mimi ni neno la Mungu naleta la kukuchochea ndio ingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako na mwambie, I want to prophesy to you by the grace of my Father. Niruhusu nikutabirie, pesa yako itaongezeka, maisha yako itabadilika, afya yako itabadilika, nyumba yako itabadilika, kazi yako itabadilika, biashara yako itapanuka, mapato yako itaongezeka katika jina la Yesu. Geukia mwenye ambaye ameketi karibu na wewe, waachane na huyo sasa, mwambie na wewe ninakutabiria maisha yako kuanzia leo, ingawa umedunishwa, ingawa umedharauliwa, kuna kitu Mungu anafanya. Kazi ya Mungu ni kukuinua kutoka kiwango kimoja hadi na kingine. Hata kama huoni kitu, shukuru, kuna mahali unaanzia. Kutoka hiyo mahali unaanzia, kuna kitu Mungu anaongeza. Maombi yako inaongezeka, hali yako ya kiroho inabadilika. Yeah. Zakataka bayala zikabababoshekete. In the name of Jesus, God, may you change our life this year. Hata kama walikusanyana wakasema kanisa hili halitaendelea, halitafurahia, let them get ready for a surprise. Kila wakutarajia Mungu anafanya times 3 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I prophesy, haifiki mwezi wa sita kama pila za hii kanisa hazijasimama. Zekete kabayaka. Kama unaamini sema yes. Kama unaamini sema ndio. Sema Mungu leta pesa. Inua huduma hii kwa viwango vingine. Huduma ikiinuliwa na wewe umeinuliwa. Ah! Naongea tena nikifungua macho. Wait and see. June bila zitakuwa juu. Narudia kwa wale doubting Thomases, record if you record. Na ikipita June kama kitu hakijafanyika, uniulize pastor, what happened? I'm seeing something good coming. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe ningesema amina kubwa. Wana power, you will have pride in this county. Mutakuwa pride wherever you are. Everybody will like to be associated with you. Kila mmoja atamani kusema hata mimi ni wa power of Jesus. Yakatakabayande. Wacha saa hivi vile tunakaa hivi, siku yaja wase watakuwa wamekaa mahali na viti, sio ya Kenya hii, hakuna mwenzako, viti itakuwa kwa kanisa la Power, sitatoka mbali sana. Tuta import chairs from China. Zakatakabayande likabayatalalala. Ambia mwenzako nakuibia leakage. Mimi nimeingia Juni tayari na kuna kitu ninaona lakabayanda na kitambo hivi, ukiona pila pastor atakuwa na Prado.
Hey. Wewe ukiona kanisa likianza hivi, Prado itakuwa imesimama hapo. That is my faith I speak. Mali itatoka sijui. Baba yangu ni tajiri, fedha na dhahabu ni zake. Akusambazie na wewe, akuguse na wewe. Patia mwenzako high five, mwambie mambo yako ibadilike. Hautatembea ukijificha katika mji huu, utatembea kichwa ikiwa juu. Ikiwezekana utaweka bana hapa, the power of Jesus, nyuma the power of Jesus. Hey! Hata nikiwachia kuhubiria hapo si ni sawa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu anaitwa Esau katika chapter 27 of Genesis, usisome na kuelezea. Katika chapter 27 Esau analia kwa sababu amenyang'anywa baraka na ndugu yake Yakobo. Lakini wait up to chapter 33. Ambia mwenzako chapter 33. Pastor soma 33. Kuna nataka usikie vizuri. Nataka usome verse 1, uruke uende verse 4, uende verse 8 hivyo. Genesis chapter 33. Soma verse 1, uruke uende verse 8, uende verse 11, then usome 14 mpaka 15. Kuna kitu hapo Mungu anataka communicate na sisi. Utasoma verse by verse nikieleza. Nataka tuingie katika maombi katika jina la Yesu. Soma.
33 verse 1. Maandiko yanasema hivi. Yakobo akainua macho yake,
Yakobo akainua macho yake, akaona nini?
akaona, Na tazama, Esau anakuja.
Sasa kumbuka, Yakobo anatoka kwa mjomba wake Laban, anarudi nyumbani. Alipoinua macho yake hivi akaona Esau. Esau alikuwa anakuja namna gani?
Na watu 400.
Ambia Esau aliyekosa baraka anakuja na bodyguards ngapi?
400.
400 bodyguards Pamoja na yeye.
pamoja naye. Akawagawanyia Lea.
Akaambia Lea, wewe shika hawa.
Na Raheli.
Raheli, wewe shika hawa.
Na wale vijakazi wawili.
Na wale vijakazi wawili.
Wana wao.
Wana wao.
Mstari wa ngapi? Next.
And 8.
Verse 8. Akasema, kundi hili lote, nililokuta, maana yake ni nini?
Akasema, kundi hili lote nililokuta, Maana yake ni nini?
Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana wangu.
Akasema, Yaani ni kunipa kibali machoni pa Bwana. Endelea verse 11.
Mstari wa 11. Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa kwa sababu Mungu amenineemesha, na kwa sababu ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha, naye Akapokea.
Ngojea hapo. Kumbuka Yakobo amebeba na mali ya kutangulia kuhonga nani? Esau. Yaani asili wake nilikunyang'anya baraka, unaweza nimaliza, lakini wacha nitangulize hii ndio nipatie kibali machoni pako. Na Esau akamuuliza hiyo yote ni nini? Akamwambia tafadhali na kuomba upokee ndio nipate kibali machoni pako. Alimujibu afuate, nataka urudie verse 11 hiyo. Sikia vizuri.
Pokea tafadhali
Pokea tafadhali
baraka wangu
baraka wangu
ulioletewa kwa sababu Mungu amenineemesha, na kwa sababu ninavyo hivi vyote,
ulioletewa kwa sababu Mungu amenineemesha, na kwa sababu ninavyo hivi vyote, akamshurutisha Naye akapokea.
naye akapokea.
Yaani Yakobo anakuja na mali, anadhani Esau vile alinyang'anywa baraka bado vile alimwacha. Esau akamwambia hivi vyote unanipa niko na bado Yakobo akamweleza tafadhali, chukua, chukua. Ndio baada ya kupenda akasema hakuna shida, hata hivyo ile yote ulichukua yangu, Mungu amesababisha unairudisha. Inua mkono wako hivi nikutabirie, katika mwaka wa 2025 Chochote ulichonyang'anywa katika miaka ambayo imepita, na kutabiria leo inarudishwa yote na unaongezwa nyongeza juu yake katika jina la Yesu. Yeyote aliye na kilicho chako, Mungu amkosesha amani mpaka afikishe kwako. Sema amen. Endelea verse 14 to 15.
Mstari wa 14. Tafadhali, bwana wangu, na apite mbele ya mtumwa wake,
Tafadhali Bwana wangu, na apite mbele ya mtumwa wako,
nami nitawaongoza pole pole kwa kadri ya mwendo wa wanyama
nami nitawaongoza pole pole kwa kadiri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadiri ya mwendo wa watoto,
walio mbele yangu, na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri.
hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri.
Mstari wa 15.
15.
Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami?
Esau akasema, nikuachie basi Ehe.
Akasema, pana haja gani na nione kibali tu machoni pa bwana wangu? Mstari wa 16. Basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Yakobo akaendelea mpaka Sukothi akijijengea nyumba.
Wachia hapo.
Amen.
Katika kurudi, Esau anaambia Yakobo, tangulia mimi nikufuate. Lakini Esau ama Yakobo, Esau anaambia Yakobo, tangulia nikufuate. Lakini Yakobo akasema hapana, wewe ndiye nafaa utangulie, maana you are the first born. Akachange the order. Mara ile alimnyang'anya akachukua ya mzaliwa wa kwanza, lakini raundi amekuja kurestore, akamwambia wewe ndio nataka utangulie, mimi nifuate kutoka nyuma. Ambia mwenzako kuna urejesho katika mahala pako. Mwaka wa 2024, may God restore us. Mahali tunapaswa kuwa mahala pale, na Mungu akuinue zaidi. Mwanga wako utang'aa. Adui wapende wasipende, wakusanyane kuzima mwanga wako, wakusanyane kuzima nyota yako, na tangaza by the power of God, hawatawezana. Stand on your feet na udeclare, hakuna atakayezima mwanga wangu, hakuna atakayezima mwanga wangu. Haya bayakata, hakuna atakayekomesha mwisho wangu, hakuna atakaye stopa my next level. Jitabirie sasa unapoomba mpendwa.